Wagalatia 4 mstari ule wa kwanza. Kwenye kichwa cha habari tulichoandikia kwenye peji yetu ya Instagram tumesema kushinda ni haki yako, just like that. But haimaanishi ni kichwa cha somo. Hiyo tunamaanisha kwamba tuko kwenye hiyo season ambapo kuna maeneo lazima tushinde. Nikizungumza kuna maeneo lazima tushinde, hii ni lazima, watu wa Bwana. Katika kanisa la Mungu, moja ya vitu vikubwa watu wengi wanafikiria kushinda ni jambo ambalo unaweza tu likatokea pasipo kufahamu haki zako na pasipo kusimamia ushindi, kwa sababu ukishajua haki, ili haki iwe na nguvu, ni lazima uisimamie haki. Hamjanielewa bado? Ukipelekwa mahakamani ukiwa na kesi, unakuwa na mtu anaitwa wakili. Kazi ya wakili, anafahamu haki zako na anafahamu sheria zote za kukusaidia ushinde hicho kitu. Inamaanisha kushtakiwa wakati mwingine haimaanishi kwamba ulikosea. Unaweza ukashtakiwa na ukukosea. Kwa hiyo inahitaji upewe haki, na anayekupa haki ni mahakama, na mahakama inakupa haki kwa kusikiliza mtu anayefahamu hizo haki na anafahamu sheria za kukusaidia kutoka hapo. Ukisema tu mimi sijaua, hiyo sio haki. Unaweza ukasema, lakini ukifahamu haki zako, kwa sababu mahakamani kusema hujaua, unaweza ukakosa haki kwa sababu tu umesema hujaua, kwa sababu mahakama haijui kama hujaua au umeua. Kwa sababu kazi ya polisi na yule prosecutor, right? Yeye kazi yake kubwa ni kuishawishi mahakama kweli umeua, na wanakuja na ushahidi kadha wa kadha pale kwa ajili ya make sure wanakufunga. Lakini kazi ya wakili uliomandaa, yeye ni ku make sure kila kilicholetwa pale anakiweka sawa sawa na kukihoji kikose nguvu mahakamani. Sasa katika ulimwengu wa roho haya mambo ni copy and paste. Kile unachokiona mahakamani tumekikopi na kupaste kwenye ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha dunia ni hakuna kitu kipya, kila kitu ni copy and paste. Sasa kuna siku nitakuja kufundisha hivi vitu in details kama unanisikiliza vizuri kuelekea mbele. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimoja kinaitwa haki ya Mkristo. Na unafahamu hii haki huwezi kuipata pasipo kufahamu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio mwongozo wa kutusaidia kupata haki. Ukisoma kitabu kile cha Wagalatia, anasema lakini nasema ya kuwa mrisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Sema hivi, nasema ya kuwa mrisi wakati awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Nasema but now to continue, the son who will receive his father properties is treated just like a slave while he is young. Anakuwa treated like a slave akiwa young, even though he really owns everything. Hapa nisikilize vizuri. Kwa according to the Bible na neno la Mungu na Paulo alichokisema, if you don't own everything, shida kubwa ni utumwa, na utumwa unasababishwa na ukiwa mdogo au ukiwa mtoto. Swali moja akaniambia, how do I know mimi ni mtu mkubwa ndani ya Kristo? Nikamwambia, ukifahamu haki zako na ukajua kutembea ndani ya Yesu Kristo na kumuishia Kristo na kuishi kwa imani pasipo kuyumbishwa na chochote, hiyo ni dalili ya kwanza kabisa umeanza kudeserve. Kwa mfano, ni mtu yupi ambaye anaongea lugha moja from Monday to Monday, the same language anaongea? Ukimkuta anazungumza mpango ule ule From January to February to March, anafahamu kabisa kwamba hana usimamo mwingine, kwa sababu anafahamu kushinda kwenye hilo jambo, hiyo ni haki yake, sio kwa sababu serikali wanakaza kumpa au taasisi yoyote au biashara, ni kwa sababu anafahamu yeye ni mwana, ni mrithi wa yote. Kwa sababu Wakristo wengi kinachotuua ni kwa sababu moja ya matatizo tulionayo ni utumwa ndani ya Kristo. Na unaweza kuwa mtumwa, maanake mtumwa ni dalili ya uchanga au ni dalili ya utoto. Na utoto kiimani ni mtu ambaye hana haki ya kurithi, kwa sababu kurithi unahitaji kuishi kwa imani, na kuishi kwa imani maana yake ni mtu ambaye amejengwa ndani ya Kristo, amefahamu yeye ni nani, na amefahamu Mungu ana kigeugeu, hawezi kubadilika. Amefahamu Yesu alimweka huru na kila kitu. Anafahamu kabisa kwamba I pursue maisha haya sio kwa sababu nimesoma tu, sio kwa sababu na uwezo, ni kwa sababu I am the son of God. He knows I am a victory, not because I love God too much, because he loved me before. Huyu ni mtu ambaye ana double minded. Kwa sababu mtu ambaye mwenye double minded huwa hafanikiwi katika njia zake zote, according to the Bible. Ukishakuwa na mtu wa kusitasita, huwezi kufanikiwa kwenye chochote. Yaani nikizungumza kunaza kwa rehema, rehema zinaweza zikakusaidia, but haki ni better kuliko rehema. Ukifutiwa kesi doesn't mean kwamba ukukosea, ila walikuhurumia. But watu ambao wanafahamu taratibu wa kisheria wanafahamu ni muhimu sana mahakama kutokukuta na kesi yoyote, ili wana declare kwamba tujamkuta na kesi huyu mtu. Kwa katika historia za mahakama haujawahi kuwa guilty kwenye chochote. Lakini kama wakikusamehe haimaanishi kwamba umefuta kosa lako. Inawezekana kuna mtu ameamuru usamehewe. Sasa katika ulimwengu wa roho, chunguza maisha yako right now. Ni kwa nini watu wengi ni watumwa ndani ya Kristo na ni watumwa wa maisha na hawana matokeo yoyote ambao maybe wangetamani kuwa nayo, na ndani yao kina wanasafa na Kristo? Jesus is alive. Na amedeclare kwamba yeye ni Alpha na Omega. Yeye ametununua kwa damu yake, akatufanya kuwa mafalme na makuhani, ili tumiliki juu ya nchi. Kwa lugha nyingine maana yake hatumilikiwi. Akasema mimi nilikuja mwe na uzima, tena mwe na uzima tele. Alafu anasema hivi, kama mwana hawezi kuwa mrithi akiwapo mtoto. Kwa maana yake kinachokunyima urithi sio haki, ni uchanga au ni utoto. Maana yake unapokuwa mtoto huwezi kumrithisha mali mtoto mdogo, ni lazima utamwekea mawakili. Mstari wa pili umezungumza vizuri, akasema hivi, anasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati utapokwisha kuamriwa na Baba. Hata wakati ukisha kuamriwa na Baba. Wakati Yesu anatoa mfano, alikuwa anatoa mfano wa kibinadamu kabisa. Ndio maana unaona Baba aliandikwa pale ni small letter. Maana yake alikuwa anazungumza katika hali ya kawaida. Paulo alikuwa anazungumza kupitia Yesu Kristo, kupitia Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu alisema atachukua katika yangu na kuwapasheni habari. Kwa hiyo Paulo alikuwa anazungumza yaliyomjaa Yesu. That's the meaning. Kwa when you teach the word of God in the right way, unazungumza kilichomjaa Yesu, kwa sababu Yesu hawezi kuzungumza direct. You know, it's a privilege to preach the gospel. Kwa sababu Yesu akishajawa, sisi tuna spread the gospel. What a good news. Anasema atakayenitumikia baba yangu atamheshimu. Achana tu na Yesu kukuheshimu, baba yake atakuheshimu. We ni mjumbe wa habari njema. Anasema baba umwekea mawakili Na watunzaji wanaotunza zile mali. Kwa hali ya kawaida, Paulo anachotaka kumaanisha, unaweza kuwa mwana wa Mungu lakini mali zako na urithi wako umetunzwa na kina watu ambao wana hizo custody za kufanya hicho kitu. But haimaanishi kwamba wewe sio mrithi. Kwa kinachokunyima urithi ni kwa sababu ya umri wako ulionao. Na kwenye Ukristo umri sio miaka ya wokovu, sio miaka ya kusali, sio miaka ya kuabudu. Ni kukua ndani ya Kristo na kufahamu wewe ni nani na kuishi according kwenye kile alichokwambia, kwa sababu Mungu alichokisema ni final. Hakuna neno lingine zaidi alichokisema. Kwa sababu kama Mungu akisema tukakiishi, maana yake ndio kinatupa maisha. Neno la Mungu ni life, ni uhai, ambapo huo uhai unatufanya hatukuwa light, tunakuwa light, kwamba giza haliwezi kutushinda kwa sababu sisi ni light. Sijui mnanielewa ninachokisema. Kama watu wote wangepunguza kumkemea shetani wangekuwa light, tungepunguza hii operation ya kumkemea shetani. That's why I pursue to be more light kuliko kukemea kemea zaidi, kwa sababu nikiwa light giza haliwezi kunishinda kila nitapokutana nalo, watu wa Bwana. Kwa hiyo sihitaji kumkemea shetani ambaye yuko Lushoto, yuko Korogwe wakati mimi naenda Kilimanjaro. Huyo shetani nikikutana naye Korogwe lazima asarende, kwa sababu light anapita, watu wa Bwana. Sina haja kujiandaa na shetani aliyopo mkoa fulani naenda kuhubiri, kwa sababu I am the light. When I touch that place, when I touch that place, when I stand in that land, all darkness must bow. Oh Jesus, I'm talking to people ambao wanaamini kwamba inabidi umweke shetani sawa sawa ili upite. Usiende kuhudumu na mimi sehemu afu ukasikia nimeomba sio shetani nitakayemkuta huko. Yaani kwanza hatuombeagi chochote. I always prepared myself with God. And what I prepared is God is with me. Are we together? Kuliko jana. I am the light of the world. You are the light of the world. Nikizungumza hivi watu wengi mnaweza mkafikiri na watania. Kuna mtu akienda kwenye biashara anaanza kumkemea shetani before hajafika kwenye biashara, anamweka sawa sawa, anamfunga. If my presence doesn't matter kwa shetani, maombi yangu ndio hayana nguvu kabisa. Are we together? Kama uwepo wangu hauna nguvu kwa huyo shetani, maombi yangu yatakuwa na nguvu gani? Hii inamaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho most of Christian are slavery people kwa sababu ya uchanga. Ndio maana badala ya kurithi vitu ambavyo ni vya baba yao, Mungu amewapa watu walio waamini wavitunze for the sake of the church. Sasa hawa watu utakuja kuwajua baadaye, they are heaven being human. Kuna kauli moja anawaambiaga huwa hamuelewagi, naombeaga nachowapaga ni urithi. Kuna watu hawaelewi urithi upi. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza hichi kitu, nakwambia what I teach you ni urithi, sio tu mafundisho ya leo. Imagine niliwahi kumwambia mtu unahitaji hela kununua nyumba, hela inatoka wapi? Kwa hiyo unahitaji hela pia uwe na hela, yaani kuna thamani lazima uwe nayo. Ile thamani ikigeuzwa na kuwa hela, then wakikupa ile hela, the same money unaenda kununua kitu. Imagine kufanya kazi kwako wa kufanya ununue nyumba, na kufanya kazi kwako inabidi iwe hiyo thamani yako waitransform kuwa kwenye hela. Ukiwa ni thamani ambayo haiwezi kuleta hela, chunguza sana hiyo thamani yako, maybe haiuziki popote. Niliwahi kumwambia, nikamwambia kwamba imagine ulishawahi kumwambia Mungu ninahitaji ability ambayo nikiuza I can buy a house in a year. Sasa kuwa na ability ni maana yake ni it's a right thing, kwa sababu ni haki ya Mkristo kuwa na uwezo wa Mungu ndani yako. Maana yake Mungu anachokifanya ni kuempower ulicho nacho ili kinapokuja kubadilishwa kwenye hela.
Sasa urithi tunaozungumza kwenye the body of Christ, unafahamu urithi maana yake ni kila kitu Mungu alichodeclare ni cha kwako. Huo ni urithi. Maana yake whatever mbingu zimesema sisi mwenye imani ni uzao wa Abraham. Maana yake kila ambacho Mungu alimwahidi Abraham, ukishakuwa na imani you own it. Kwa lugha nyingine, unachokioni kwa Abraham sio Abraham. Una own the ability, the blessing alizonazo Abraham. Kwa zile ability zikija ndani yako na zikaishi ndani yako, kazi yake kubwa ni kuempower kile unachokifanya. Ukikitoa nje, manake kinakuwa hela. Sasa kuna mtu anasema hii inahitaji akili kubwa, acha niwache pale, kwa sababu watu wengi sana hawaelewi tunapozungumza masuala ya mafanikio kwenye Ukristo. Wengi wanafikiria Mungu ni mjinga sana akufanikisha kwa sababu unaomba. Give me a break. Kwa sababu Mungu anafahamu ukishamaliza kuomba utaenda kutenda dhambi. You're not hearing me. Mungu ana akili, zinapoishia za kwako za kwako zinaanza. Are we together? Na ukizikuta kila zinapoanza hazina mwisho. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho kwa Mungu hakuna shortcut. Ukishazungumza swala la success, maanake kuna principle za Mungu lazima uzijifunze kuzinquire. Kwa sababu unafahamu maisha yako ni very simple. Kama ndani yako kuna uweza ambao unazalishwa kupitia na haki ya kuwa Mkristo ndani ya Kristo. Are we together? Inamaanisha kinachokunyima kuwa na hizo haki ni kwa sababu ya mentality ulionayo kwenye the body of Christ. Kwa mfano, one of the bad mentality kwenye Ukristo ni watu kuamini shetani ameshikilia vitu vyao, wakati shetani sio mrithi wa vitu vya Mungu. I am very sorry to tell you kwamba yani sijawahi, kwa sababu vitu vya Mungu viko kiroho. Devil hana authority ya kuweza own, kwa sababu anazungumza mchanga tu a own mali za baba yake. Devil sio mchanga tu, devil ni evil. Maana evil man ndo usiseme kabisa it cannot anything, kwa sababu evil ni level ya uchanga sana. Imagine mtu anakwambia devil, achia magari yangu, yuko kwenye maombi, mwachie mme wangu. Hakuna mtu ambaye kukuapproach. Can you imagine? Hakuna mtu ambaye kukwambia nataka kukuoa, but wewe una assume kwamba mume wako kakamatwa na shetani somewhere, na unatuma na upepo wa kwenda kumkomboa. Unajua devil is clever. Hayo maombi ukifanya serious, unahitaji siku 3 kupatana na mwanaume, na ataimprovide mwanaume ni shetani aliyemwachia. You're not hearing me. Katika ulimwengu wa roho kila miungu inasikia maombi, watu wa Bwana. Miungu inasikia maombi. Yaani wewe ukiomba hapa, kila miungu katika ulimwengu wa roho shetani anasikia unaomba. Unaomba nini? Usiniambie kumpiga chenga, unazungumza kwa lugha umempiga chenga shetani. Shetani atakusubiri tu, kuna vitu utaenda kwa lugha, utaongea. Na shetani akishajua shida yako ndio hiyo, anaanza kuprovide msaada haraka. Angalia msaada wa shetani. Ndio maana tunasema nilimuomba Mungu akanipa mume kanisani. Wati mtu ananipunish. Sikiliza watu wa Bwana, wakati unafanya maombi devil naye alikuwa anasikia. Na kanisani naye kuna mtu amekuja anamtafuta mke, kwa sababu akiamini wanawake wa kanisani they are good. Leta mfano, nisikilize watu wa Bwana. Maana watu wote wawili wakikutana, kwa sababu anything ambacho Mungu alideclare, kama Mungu alideclare ndoa ni cha kwa, ndoa ni ya kwake, ndoa ni urithi pia. Are we together? How? Ndoa iliumbwa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu, God was there. Wakati Mungu ana create, Mungu is the one, ni founder wa ndoa, watu wa Bwana. Kwa ndoa manake ukimencounter Mungu, watu wa Bwana, ndoa haiwezi kuwa pati ya maisha yako na kumkemea shetani. Hii inamaanisha Mungu anakupa ndoa, manake sio na siku moja nitakufundisha hivi vitu vina happen vipi. Do you know, moja ya kitu kinachotusumbua, we don't know even how things vina happen katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu watu wengi wanafikiria Mungu anakupa mtu. Mungu hakupi mtu. Mungu akikupa mtu amekupoteza. Mungu anakupa kitu ambacho hicho kitu kina ushawishi wa kitu fulani. Ndio tunazungumza ability. Ile ability ukibadilisha Inakuwa ndoa. Sio, unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana? Sasa kwa sababu za kufundisha ndoa, na unafahamu mimi nimewacha na maombi yenu na mafundisho yenu ya kuombea ndoa, ya kuombea wanaume, niendelee kuombea wanaume. Sio, unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana? Kuombea wanawake, endelee kuombea wanawake. Sio, but katika ulimwengu wa roho anything from God kinakuja kwa mfumo wa urithi, which mean ambayo ile ability inaanza kuattract baadhi ya vitu katika ulimwengu wa roho. Then you know kabisa kwamba this is my time, and you feel it and you know Mungu hawezi kufanya kitu without sharing with you. Never. Ndio maana anakupa sign ndani. Sign and wonders shall follow wanaoamini. Hii inamaanisha Mungu hawezi kufanya anything without a sign. Sasa anazungumza kwamba mwambie jirani yako una wakili alishikilia urithi wako. Mwambie huyo wakili na sio shetani. Unaja kupambana naye kwanza. Shetani, umesikia uchumi wangu, umeshikilia uchumi wangu shetani, shetani umeshikilia uchumi wangu. Kwa Mungu alimbariki shetani ili akubariki wewe. Ama nirudie tena. Kwa does it mean Mungu alimbariki shetani? Kwa urithi wako umepita through devil. Sasa shetani aliushikilia kwa sababu Mungu alipombariki shetani ili akuachilie, kwa sababu shetani ndio wakili wako. Sio unajua kusema ndio msimamizi wa mali zako. Are we together? Kwa hiyo maana yake inamaanisha Mungu alivyo release kwa shetani, shetani hajakufikishia. Amen. Leo ninachokisema. Sasa akizungumza kwamba my mission in this world ni kupunguza watu wanamtaja shetani, bali watu wanamtaja Yesu na uwepo wa Bwana. Hii ni my mission. Ukinikuta kila sehemu mission hii hapa hapa. Yaani I know kuna saa utakuwa unanisikia kila sehemu nikisimamia msimamo wangu. Na ninakwambia tutafanya deliverance kwa wachungaji kwa mafundisho tunayafundisha ambao wanawamisili watu na kuwadanganya habari za shetani usiku na mchana. Kwa sababu do you know Yesu amejawa kiasi gani watu ukiwa sisi ambao tunamtumikia Mungu, we know when you pray kama Mungu anataka shauku ya Kristo ni nini kwenye kanisa lake, watu wa Bwana. But kwa sababu ukiwa kwenye upande wa Kristo, watu wa Bwana, he will share with you details za mambo ambayo ameyataka kanisa lake lifahamu na litambue na urithi alioacha kwenye kanisa lake. Lakini kanisa limewafanya watu kuwa wachanga kiasi kwamba wanashindwa kudeserve urithi wa Bwana. Hii ni mojawapo ya vitu lazima tuvisimamie. Nataka tuungane na wewe kusimamia vitu katika jina la Yesu Kristo. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, people must know the truth. Kama unafikiri tunahitaji kukomboa tu duniani, tunahitaji kukomboa tu kanisani. Kanisa linahitaji msaada kuliko watu walipo nje ya kanisa. Kuna watu wameng'ang'ania, wako saizi kwenye maombi ya kumng'ang'ania shetani haachilie mali zao. Yaani wamegundua kwamba Mungu aliwabariki kupitia shetani. Are we together? Wangapi wanafahamu, let's say wababa wengi wanaandikaga urithi alafu wanampa wakili wake anautunza urithi. Yaani urithi ni kitu cha ajabu. Ni kwamba huyu nyumba hii, huyu sijui biki, yani ile maandishi ni very important. Ndio maana anayepewa kuyatunza mwenye hatima ya urithi ni wakili aliyekabidhiwa urithi na mtu ambaye anamwamini, ambaye ni baba yake. Na baba yako kuna mtu amemwambia kwamba kuna wakili ana urithi. Kwa maana yake kuna mtu mwingine anajua pia. Kwa yule anatunza ile siri ya urithi. Siku akiwa hayupo au siku akiamua, kuna baba ambao wanatoa urithi wakiwa hai. Tena hao ndio baba wazuri kuliko unaodhani. Wababa wanatoa urithi wakiwa wamekufa, wana shida. Kwa sababu baba unatakiwa utoe urithi ukiwa hai. I'm sorry kama una babako na wale ambao mnategemea afya, kwa sababu ni lazima kila mtu ajue akiwa hai. Baba yote anayetoa urithi lazima awe hai. Urithi wa kufa, kwa nini ufe utoe urithi? Kwa sababu tutaanza kudoubt hii hati, mbona hii saini sijui hii, mbona kuna namna ilifanyiwa hivi? Kwa sababu kuna wachanga kule, kazi yake ni kuamkia baa kurudi nyumbani, anakula chakula, anataka urithi. Mwingine anahaswa kwenye biashara za mzee huko, naye anataka urithi. Urithi hauwezi kufanana. Wewe usikuwa unashinda baa mkafanana urithi. Watu wa Bwana, wewe ni mchanga. Kwa lugha nyingine, mlevi kwenye familia, mtu wa namna hiyo. Hatuzungumzi kwamba ni mtu mbaya, ni kwa sababu ufahamu wake haukui.
Sasa mmeanza kunielewa nachofundisha hapa, watu wa Bwana. Unaweza kukaa kwenye Ukristo for years but you are not growing. Yaani manake kuna mtu ukimuuliza what is your stand, hawezi hata kujibu stand yake ni anataka nini kwenye dunia. Hii inamaanisha katika ufahamu wako lazima kuna namna Mungu akutransform mpaka uanze kufikiria kwamba wewe ni mrithi, na urithi upati sio kwa sababu urithi ukija unakuua kama hujajiandaa kupokea. Hii inamaanisha maturity is very very important so that you can deserve to own wealth. Watu wangapi unaofahamu wamepewa urithi umewaua mpaka leo? How many people? Wengi. Wengine wameachiwa magari. Mzee tu akifa anaanza kuyauza. Hili akiuza gari unamkuta ameamkia ba kesho ni kuokota. Si unaelewa ninachosema? Saa ingine unajiuliza how these people na unasema mimi ningepewa. Maybe na ungepewa ungekuwa kama wao. Niliwahi kuzungumza kitu kimoja hapa nikasema ukiona familia ziliwahi kubarikiwa na Mungu afu mzee akafa, biashara zikafa, ni dalili yule mzee akutransform urithi kwa mtu. Kwa sababu uweze lazima kuna mtu unamuita, unamwambia, unamwekea na mikono, unamwambia kila kitu kiko chini yako kuanzia leo. Ile sauti maana yake everything kinahamia kwa huyo mtu. It's a biblical. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho kinachowasumbua Wakristo, wewe nisikilize vizuri, uko kwenye season you must win. Ushindi ni haki yako, watu wa Bwana. Hii ni moja ya haki nazokupa ambazo ni codes katika ulimwengu wa roho. Ukizielewa, kuna sehemu you'll never suffer. Hautayumbishwa na shetani. Kwa sababu unajua devil alivyo, anatamani sana uwe mchanga usiku na mchana. Maanake anatamani akufahamishe kwamba yeye is so powerful. Ukiwa chini ya wakili mpaka wakati ulioamriwa na baba yake. Ukisoma mstari wa 3 unasema hivi: kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. I love this. Sasa huko ndani ya kanisa, but kinachokutumikisha ni dunia. Sasa umeona tunazungumza uchanga. Are we together? Do we connect here? Kuna sehemu nataka Mungu akusaidie. Yaani mimi siku moja ukafeel ndani ya Kristo, huna kumsingizia. Nisikilize watu wa Bwana. Kwa sababu lazima tufanye kila namna utoke hapo. We must stand with you katika ulimwengu wa roho. Haturuhusiwi tu kukuchapa. Kama Mungu angeturuhusu tukuchape sometimes tungekubali, lakini tutakuchapa kwa maombi, no problem. Sasa katika maisha yako kama bado anasema sisi tulipokuwa tukitumikishwa na kawaida, tulikuwa watoto, we were slave of the ruling spirit of the universe before we reach to the spiritual maturity. Kwa lugha nyingine, kinachotufanya tuwe watoto wachanga ambapo we don't deserve urithi. Unajua kuna kujibiwa maombi na kupewa urithi are two different things. Ukimwomba mtu akupe kitu akakupa, amekupa, hajakupa urithi. Watu wengi sana mnafikiria, nisikilizeni watu wa Bwana, nisikilizeni vizuri. Hii kuna sehemu nawapeleka. Hii mimi sizungumzi mambo Mungu naomba kiatu, Mungu anakupa kiatu. Akikupa kiatu hajakupa. Mungu naomba sijui. Unakumbuka yule mwana mpotevu, wale wana wapotevu akamfuata baba yake, yule baba akamwambia baba yangu naomba urithi. Alija kugundua kwamba amekaa kaa pale nyumbani. Wenzake wako busy, asia babake akamsahau sahau. Akamwambia nipe urithi wangu mapema. Kwa hiyo baba akampa urithi. Unampaje urithi immatured person? Akamchukua jamaa alivyochukua urithi, akahama na mji. Hataki stories zifike kwa baba yake. Worse enough, akaanza kudili na makahaba. Alivyoishiwa the guy, tunakumbuka according to the Bible, akaenda akawa ile Luka 15. Imagine akawa anaenda anakula kwenye majalala. Siku moja akatafakari, akasema nyumbani kwa baba yangu kuna kila kitu, kuna watumwa wanafanya huku na huku na kule, nitarudi kwa baba yangu. Ukirudi kwa baba yako, It's the wise decision. But cha kwanza, nini kilichokuua ni urithi ulioupokea kwa sababu uliuomba. You were not deserve to have it. Urithi tuna deserve kuwa nao na tuombi, kwa sababu haki haiombwi. You deserve, unastahili kuwa na hiyo haki. Nisikilize watu wa Bwana. Imagine siwezi nikamwomba Mungu asubuhi mpaka jioni, Mungu naomba nikutumikie, naomba nikutumikie, naomba nikutumikie. I cannot do that. I deserve to have everything cha kwake. I deserve to have his presence. I deserve to walk with him. I deserve to have the fire of the Holy Ghost in me. I deserve to have everything good. I deserve to have revelation. Holy Ghost must reveal things to me because I am his favorite. Sijui unaelewa nachokisema watu wa Bwana. So I thank him always for his revelation and power and fire ambayo ina keep burning on me. I don't ask for fire because I deserve it. The only thing that I want is to live good with him. Manake kuishi the right way with the Holy Ghost. So that whatever nikiwa kwenye uwepo wake, I can have everything that Holy Ghost has. Ninarisi tu, ananijaza, ananijaza, ninajazwa, ninajazwa, ninajazwa. Watu wa Bwana, sijui unanielewa ninachokisema.